Ndugu zangu, haya ambayo yanazungumzwa na wanaharakati mbalimbali ya kuleta maandamano na fujo kwenye nchi hii, misingi ya da'wa yetu inayakataa mambo haya bila kuangalia sijui nani kasema nani kakataza. Misingi ya da'wa hii, ukisoma fatawa za maulama wa ahli sunna almuasirun, wale maulama walioishi kwenye zama zetu ambao walishuhudia maandamano, migomo, wakatoa fatawa za haki. Msome al-allamatu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wal-allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala, wal-allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wal-allamatu Muhaddith al-Yamani Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, wal-Fawzan wal-Luhaidan wal-Ghudayyan wa Abd Razzaq Afifi wal-Lajna ad-Daima. Fatawa zote za maulama wetu wote, atahaddak, niletee kipande cha fatwa ya maulama wetu ambao wanahamasisha ya mambo ya maandamano na migomo, kipande cha fatwa. Maulama wetu wote kauli yao moja, almudhaharatu walmasiratu walmudarabat laysat wasilatan min wasaili ad-da'wa wa nashri al-islam. Maulama wanasema maandamano, migomo, kujitokeza maeneo ya wazi na kwenye njia kuu, mambo haya sio njia mojawapo katika njia za ulinganizi wa Uislamu wala katika njia za kueneza da'wa, bali wanasema walaysat wasilatan liizalati almunkar, wala maandamano hayajawahi kuwa ni njia ya kuondosha munkar, sawa'u min alhakim au almahkumin, ni mamoja munkari huo, maovu hayo yanafanywa na mtawala au watawaliwa. Maandamano hayajawahi kuwa ni njia ya da'wa wala njia ya kuondosha uovu. Labda mtawala ni mkandamizaji, dikteta, fisadi, mbinafsi, eti ikawa maandamano ndiyo njia ya kuondosha uovu wake. Maandamano hayajawahi kuwa hivyo.